Nauliza wewe, si ndo uko hapa, umeingia kwenye eneo letu, umevunja
Hivi wewe mimi nimefunga na wewe mkataba, mimi nimefunga na wewe mkataba.
Hivi maana ya mwekezaji ni nini?
Unao mkataba?
Nikuonyeshe mkataba wa nini?
Sawa.
Sasa.
Kwa hiyo hutaki kuongea na halmashauri.
Nikuonyeshe mkataba mimi wa nini?
Unaongea. Naona blaza, sikiliza.
Mkataba tuone.
Ndugu zangu, huyu ni mwekezaji ambaye kila mtu hataki. Kwani una shida gani? Una
Sina sababu za kuongea na ninyi. Hapa sio eneo la serikali, hili la chama.
Nani
Sasa simuende sasa.
Kabomoa nani hizo
Sawa.
Kwani wewe hujui wilaya ipo? Haujui wilaya?
Wilaya Nani kwenye halmashauri?
Haujui tawi la wapi?
Wilaya ni nani? Kwani sisi ni Chadema?
Mimi sina cha kuelezea kuhusu chama.
Huyu ndo mwekezaji, jeuri yake iko wilayani.
Ona basi mwekezaji. Rashidi, Rashidi tuna
Sawa.
Anasumbua watu hata kwenye soko lile. Niseme tu wazi kama kiongozi, mimi kama mwenyekiti siruhusiwi kukanyaga, hata angepigwa mtu siruhusiwi hata kujua kwa nini amepigwa. Na akipigwa mtu, cha kwanza kuna vijana wameandaliwa kupiga watu, hata akipelekwa polisi alienda kutoa taarifa ndio anawekwa ndani. Kwa maana hiyo kinachofanyika hapa ni kama ile tu kwamba anatumia kwa sababu yeye ni diwani. Hata mume wake anajifia, yani anatoa maamuzi kama amebomoa mume wake. Ukimuuliza anakuambia diwani na mimi ni diwani, na yafanya kama diwani.
Kwa hiyo mwekezaji ni diwani ni nani?
Ni mme na mke, ni wawekezaji tuseme hivyo. Lakini kinachofanywa hapa ni ule ubabe kwamba utakalo ulisema unapelekwa kwenye chama, na mimi nalisema hata angenipeleka kwenye chama, nimetishiwa nyingi kupewa maadili niondolewe mwenyekiti, na mimi nasema mimi nimechaguliwa na wananchi na nitawatumikia wananchi. Kama nitakuwa na makosa niondolewe mwenyekiti, lakini ukweli ni useme tu mheshimiwa diwani msumbufu katika kata hii.